Matendo ya Mungu ni makuu sana. Mungu yale anayotenda katikati ya maisha ya watu ni mambo makubwa sana na ya kushangaza sana. Ni kusimba hali popote pale ulipo ya kwamba ibada ya leo sio ya kukosa. Ni ibada ambayo utatoka Mungu ameondoa matatizo yote ulionayo. Ngoja nikuletee ushuhuda huu ambao Mungu amefanya ndani ya siku ya maombi haya ya siku 120, na leo ikiwa ni siku ya 50 tangu tuanze kuomba mahali hapa. Unajua nini kimetendeka? Huyu ni mzee ambaye alikuja ameparalyze mikono yake, lakini Bwana baada ya kumgusa, baada ya maombezi, aliweza kufunguliwa kutoka katika tatizo la mkono wake kuparalyze, na sasa ni mzima. Nasikia yale ambayo anayashuhudia mahali hapa.
Hebu ongeza kwanza makofi kwa mzee wetu huyu. Jamani, mzee kidogo amependeza eti. Unajua hakuja hivi. Wangapi mnakubaliana na mimi? Hakuja hivi. Wangapi mnakubali kwamba hakuja hivi? Jamani, amebadilika eti. Wazee wote wa hapa, ukiingia hapo ulikuwa unaonekana mzee, unaanza kuwa kijana. Baba karibu, tuambie nini Yesu amefanya kwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa jina Mashaka Senga Senga Dodo.
Okay, karibu.
Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya ugonjwa, ninasumbuka
Ulikuja kwa ajili ya ugonjwa.
ya ugonjwa.
Ulikuja, sio nimekuja.
Nilikuja kwa ajili.
Ulikuja, Ndio.
Nimeanzia Nzera, Nzera kutibiwa ikashindikana.
Ulianzia Nzera.
Nikapigwa penalty kuja Geita kwenye hospitali ya mkoa.
Ukapigwa penalti. Sema akapigwa penalti. Sema tena akapigwa penalti. Ukapigwa penalti kuja wapi?
Kwenye hospitali ya mkoa Geita. Tena nikakaa nikalazwa pale. Nikapigwa penalty kwenda Bugando. Nimekaa Bugando siku nyingi, ninasumbuka tu.
Ndio.
Nimekuja tena nikaenda tena kwenye waganga.
Ukabadilisha sasa gia angani.
Ndio.
Kwamba sasa niachane na hospitali niende kwa waganga.
Ndio.
Ukaenda kwa waganga, ndio.
Nikaenda kwenye waganga. Lakini mganga amenitibu, lakini mkono ukakataa na mguu wake
Mkono ukakataa na mguu wake.
ukapoza.
Ukabeba tatizo jingine.
Ulikuwa hufanyi kazi, hata kumega ugali siwezi.
Ulikuwa huwezi kumega ugali mzee wangu, wala kutembea.
Ndio. Hakuna. Nimekuja hapa akanileta mtoto wangu Atanasi, akasema twende.
Ndio. Akakwambia twende.
Twende.
Muulize jirani yako, na unawaambia watu twende? Mwambie unapopata habari njema mshirikishe na jirani yako. Akakwambia twende, ndio mzee.
Twende, akanileta hapa. Baba, uliniwekea mkono.
Hapo sawa.
Uliponiwekea mkono nilijisikia nimepona kabisa. Kwa vizuri sana.
Uko vizuri kabisa.
Nafanya kazi vizuri sana.
Hebu tumsikie mtoto wake. Hebu njoo hapa bana kidogo. Show mtoto wake huyo. Haleluya. Bwana pesa sana. Mimi nakwambia kufikia mwaka hujaisha huu wanaenda kulingana. Unaweza, haleluya. Unaweza kusema hapa mkubwa ni upi? Unaweza ukafikiri mtu na mdogo wake. Kaa tu hapo kidogo. Hebu tuambie baba anachokisema ni kweli kwamba alikuwa hana uwezo wa mkono atakula na mguu huo.
Ndio, yani hata mkono wake alikuwa anatumia mkono wa kushoto.
Alikuwa anatumia mkono wa kushoto.
Ndio.
Kwa mkono wa kulia alikuwa hawezi kutumia.
Alikuwa hawezi kabisa.
Kwa hiyo ukamwambia twende kanisani kwamba Mungu anakwenda kuponya.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi unamuonaje mzee wako?
Sasa hivi yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Ndio.
Na kazi ameshaanza kujishughulisha sasa hivi.
Ndio.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi tena. Ongeza tena. Sema yanayoshindikana kwa wanadamu Mungu anayaweza. Mwambie jirani yaliyoshindikana kwenye maisha yako Bwana anakwenda kutendea. Mungu akubariki sana. Karibu.
Haya ni maajabu ya Mungu yanayotendeka mahali hapa, kanisa la Harvest Kivukoni, chini ya mchungaji Emmanuel Paul Swea. Unaanzaje kukosa? Hebu angalia huyu baba alikuwa ameparalyze, alafu lugha anayotumia ya kwamba alikwenda hospitali ya Nzera, alipofika akapigwa penalti, Akapelekwa hospitali nyingine inayofuata. Mimi nikwambie hapa, inawezekana kweli umepigwa penalti sana za kutosha na shetani amekufunga magoli mengi sana, lakini siku ya leo ni siku ambayo Bwana atakurudisha kwenye nafasi ya kwako ile ambayo umeipoteza katika jina la Yesu Kristo. Namba za simu ukitaka kufika kanisani, mahali ambapo nipo, mahali ambapo kanisa lipo, mahali ambapo haya yote yanatendeka, manake namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena, namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena, na naomba utume message ya kwamba siku ya leo ninakuja kwenye ibada ili Bwana arudishe nafasi ya kwangu na yale yaliyopotea. Na kama ni mgonjwa, andika ya kwamba uponyaji ni haki yangu kwa jina la Yesu Kristo. Elewa vizuri, si mimi ninayeponya mchungaji, mimi nimepewa neema ya kukuombea na Yesu Kristo. Ukifika mahali hapa, Yesu Kristo ndiye atakayekuponya. Kwa hiyo andika ya kwamba uponyaji ni haki yangu katika jina la Yesu Kristo. Ukifika mahali hapa, Yesu atakufungua kama wale wote ambao wametendewa mambo makubwa kwenye maisha yao. Andika kupitia namba ya simu hii 0763 53 89 42. Narudia tena 0763 53 89 42. Sema, mchungaji, ninakuja katika ibada hiyo ili nirudi katika nafasi yangu ambayo imepotea. Na kama ni mgonjwa, Bwana anakwenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Iko nafasi ya vita ya nafasi, iko vita ya nafasi na hatima ya mtu, lakini leo Bwana atakurejesha kwenye kile ambacho kimepotea kwenye maisha yako. Tusikie tena ushuhuda huu mzuri kabisa ambao utakujenga imani yako katika jina la Yesu Kristo.
Karibu, majina yako unaitwa nani kwanza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa majina anaitwa Esther Matias.
Esther Matias.
Nimeona Mungu amenitendea ndani ya wiki hii.
Mungu amekutendea ndani ya wiki hii.
Ni katika kazi ninayoifanya. Mimi nafanya kazi.
Ndio.
Yaani nilikuwa nikifanya kazi sehemu ninayofanya, yaani mauzo ya kazi ninayofanya ikipungua sana labda hata 40,000 hivi. Sasa nilivyoenda mimi kuuza mle, yani mauzo akawa yanashuka. Yaani pale unatakiwa uuze 50,000, 40,000 na kupanda juu.
Kwa hiyo yani ulipata kazi sehemu. Kwa hiyo wewe ulipoingia pale mauzo ghafla yakaanza kushuka. Kabla hujaingia pale mauzo yalikuwa yako juu.
Ndio, mpaka bosi akawa anasema kuna tatizo gani? Mbona dada aliyetoka alikuwa anauza mauzo yalikuwa yanaenda sana.
Haleluya. Tulia kwanza. Tunaenda tunafundishana hapa. Wiki iliyopita nikakwambia, nikakutolea mfano. Kwa mfano, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yona. Yona alipewa agizo aende wapi? Ninawi. Yeye akawa anakimbia anaenda wapi? Tarshishi. Kuna watu wakamchukua wakamweka kwenye merikebu. Alipoingia Yona kwenye merikebu alisababisha bahari ichafuke, si ndio? Lakini jambo jingine akapelekea hasara, shehena iliyokuwa mule itupwe ndani yake. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaishi ndani yako, wewe umeandikiwa utakuwa mtu wa hasara, na mahali popote ukiingia, manake ukishika chochote uharibifu utaonekana. Biblia inatueleza pia, ukisoma maandiko, Yakobo alipofika kwa Labani, Labani akagundua kwamba tangu Yakobo afike pale maisha yake alianza kuinuka, mifugo ikaanza kuongezeka, na akatambua kabisa kwamba huyu mtu ana Mungu ndani, na tangu awepo kwangu manake kuna vitu vimeongezeka. Nikakwambia hivi, wakati mwingine unaweza ukaambatana na mtu si yeye, ila kuna kitu alichopandiwa chenye uharibifu ndani. Sasa huyu dada anatuambia kwamba hivi yeye alipoingia pale mauzo yalianza kushuka. Kwanza una wiki ngapi hapa tangu uanze kusali?
Hii ni wiki ya tatu.
Hii ni wiki ya tatu. Kwa hiyo ulikuja na tatizo hilo.
Ndio.
Bosi akasema mauzo yanapungua.
Akasema we dada, mbona mauzo yameanza kushuka? Mimi nikawa namwambia labda ni hali ya hewa tu, sijajua.
Unamwambia ni hali ya hewa.
Sasa muda ule nilikuwa na mwezi mzima. Akaniambia na maana wateja hawajakuzoea tu.
Ndio.
Nikasema kwa kweli hata mimi nashindwa kuelewa. Sasa nilipokuja hapa kanisani wiki iliyoanza Jumatatu, baada ya kushiriki meza ya Bwana na mchungaji alivyoniombea, kwa kweli kuanzia Jumatatu yani mauzo yamepanda kutoka kwenye 20,000 hadi kwenye 60,000.
Dada sikiliza kwanza. Hebu mpigie kwanza Yesu makofi na vigelegele hapo. Yaani wiki iliyopita tulikuwa na meza ya Bwana.
Ndio.
Kwa hiyo ukaja na matatizo ya kwamba wewe kwenye eneo la ajira yako mpya.
Ndio.
Lakini pia uliniambia kwamba kila sehemu unapoajiriwa unafukuzwa.
Ndio.
Kwa sababu ya changamoto kama hizo.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuja wakati unataka kushiriki meza ya Bwana.
Ndio.
Ulikuja ukiwa na changamoto hiyo.
Ndio.
Na ukashiriki meza ya Bwana na damu yake.
Ndio.
Maana yake katika maombi.
Ndio.
Jumatatu ulipoamka ukaenda kwenye duka lile lile.
Ndio.
Na biashara ile ile.
Ndio.
Lakini ajabu mauzo yakabadilika.
Ndio, yani Jumatatu niliuza 60,000. Yani kwanza sikuamini.
Sasa mauzo yalipotokea kusini, bosi akasemaje?
Kwanza jana bosi amekuja kwa sababu Jumamosi waga anakuja pale kazini.
Ndio.
Huwa ananisisitiza sana kuwa naomba nikifungua duka.
Bora hata bosi naye anamjua Mungu. Haleluya. Sema na mimi nikutane na bosi anayemjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo bosi kwanza nataka hapo alipoona mauzo yamebadilika, alisemaje?
Alisema siku hizi unaomba, nikamwambia ndio. Nikamwambia lakini namshukuru Mungu. Akaniambia I say mauzo yameongezeka kidogo, watu wameanza kukuzoea.
Ndio.
Nikasema ndio, namshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi imekuwa kama sio nyuma. Akasema tuendelee kumuomba Mungu aendelee kupanda, na mimi naomba Mungu aendelee kunipandisha.
Hebu ongeza makofi tena. Sikiliza nikwambie, ukiwa na roho hii hata ukitafuta kazi unaweza ukapata kazi kwa sababu una hiyo roho. Hiyo roho ikakufanya uondoke kwenye ajira. Sasa tunamwona binti huyu changamoto alikuwa nayo, lakini mkono wa Bwana umemsaidia. Unawaambia nini wanaokusikiliza kupitia redio, lakini pia wanaokuangalia kupitia TV? Wewe unawaambia nini kwamba kuhusiana na kile Yesu ambacho amekutendea? Unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwa kweli Mungu yupo na waamini.
Ndio.
Yaani kipindi cha nyuma mimi nilikuwa siamini Mungu kabisa. Nasema mbona mimi anijibu? Yaani nikienda kazini naomba, lakini sasa inatokea hasara, unaona?
Ndio.
Sasa baada ya hii wiki nikaona ngoja kabisa nimwamini Mungu, nione na mimi atanitendea. Kuna watu wengine anawatendea.
Ndio.
Nimeamini vile kwa kweli nimemuona Mungu. Mimi nawasihi tu watu wamwamini Mungu. Mungu yupo na anatenda ukimwamini.
Kwenye maombi yale saba uliandika.
Ndio.
Uliandika hili nalo.
Ndio.
Hebu mpigie Bwana Yesu, watu washaanza kujibiwa.
Kwa hiyo unaona hapa namna ambavyo Mungu anatenda kwa kiwango kikubwa. Huyu ni binti ambaye ameajiriwa, lakini baada ya kuingia kwenye ajira yake mauzo yalianza kushuka. Nazungumza na wewe ambaye unafanya biashara, badala ya kupanda unashangaa mauzo yanashuka. Ama unafanya biashara unapata fedha, lakini unashangaa fedha ile wala huioni umeitumia nini, yani inaisha tu. Raba sika rabo sandabo sika. Mungu ametupa neema ya kuomba siku 120 ambazo zimebeba majibu ya shida mbalimbali. Manake huyu binti ameweza kueleza amewahi kufukuzwa kazi kwa sababu alikuwa akienda kufanya kazi sehemu, unashangaa biashara ya yule mtu inaanza kuharibika badala ya kustawi. Lakini alipofika mahali hapa akaweza kusema kila anachokipitia, na baada ya maombezi, manake Yesu aliweza kumfungua kwenye kifungo cha roho ya hasara. Na leo wako watu wenye roho ya hasara, nami nakwambia kwamba roho ya hasara iliyoko ndani ya maisha ya kwako, Yesu Kristo atakwenda kuitoa. Roho ya hasara kwenye ndoa, roho ya hasara kwenye biashara, roho ya hasara mahali popote. Nikueleze ya kwamba umefanya vitu kwa hasara hasara, lakini yuko Yesu anayekwenda kukutoa kwenye hasara. Haitokuwa juu ya maisha yako. Njoo leo, liko jambo litakwenda kutendeka. Baada ya maombezi unaona mambo yanakuwa shwari. Anauza mauzo ya juu mpaka bosi anafurahia. Nikwambie hivi, umeteseka sana mwana wa Mungu, lakini Yesu yuko mahali hapa, Anatenda maajabu. Siku hii ya leo ni ya kwako. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena, namba ya simu ni 0763 53 89 42. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukatuma ujumbe, lakini pia ukasema katika ibada ya leo ninafika ili kuikomesha roho ya hasara kwa jina la Yesu Kristo. Njoo mwana wa Mungu, namba ya simu ni hiyo, nami nitakupokea 0763 53 89 42. Njoo na Bwana atakwenda kukufungua. Tusikilize ushuhuda huu mwingine ambao mwanamke huyu yeye alitengana na mume wake, na mume wake hakumuhitaji tena, lakini baada ya kufika hapa katika maombi ya siku 120, Yesu Kristo aliweza kumuondoa kwenye tatizo, na sasa amerudi kwa mume wake na cheko kama lote, yuko kwenye familia yake na maisha yake yanakwenda murua sana. Unasumbuliwa na nini? Yesu yuko mahali hapa, yupo kukutendea. Sikia ushuhuda huo.
Unasema majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pendo Messi.
Pendo Messi.
Ndio.
Ndio.
Nashukuru Mungu amenitendea. Ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio, nilikuwa na mgogoro na mume wangu. Nilipokuwa na mgogoro baadaye nikawa nimekaa tu nimetulia, akaja Lecho. Akawa amenieleza twende kanisani.
Ndio.
Nikawa nimekuja nikamweleza mtumishi. Akawa ananiombea. Kwa kweli nashukuru Mungu ametenda.
Ulikaa miezi mingapi kwenu?
Nimekaa miezi miwili.
Miezi miwili.
Ndio.
Wakati jamaa amevuta kingine au vipi?
Hapana, alikuwa hajaoa. Sasa nimekaa, baadaye nikawa nimepigiwa simu niende ukweni. Nikawa nimeenda ukweni na akawa tumeondoka wote tukaenda ukweni. Nimekaa baadaye, nashukuru Mungu. Tumekuja kurudi, sasa hivi niko naye naishi naye.
Kwa hiyo mambo yakakaa vizuri.
Ndio, mambo yamekaa.
Lakini alikwambia analeta chombo kingine na mazingira yalikuwepo.
Ndio.
Yesu akamuondoa yule aliyekuwa anaandaliwa aje, yeye akarudi kwenye nafasi yake. Haleluya! Ongeza tena makofi na vigelegele. Nikwambie hata kwako inawezekana. Unamwambia nini mwanamke ambaye anapita kwenye changamoto kama ya kwako? Aidha kwenye ndoa, inawezekana alirudishwa nyumbani kama ulivyorudishwa. Unamwambia nini wewe?
Kitu ambacho nachoomba kumwambia, naomba tu avumilie, aombe, Mungu yupo anatenda.
Mungu anatenda.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ongeza tena makofi. Chapa tena makofi. Haleluya. Sema Mungu anatenda. Sema Mungu anafanya. Katika jina la nani? La Yesu Kristo. Hayo ni mambo makubwa ambayo Mungu anatenda. Hata kwako anakwenda kutendea siku ya leo. Sema amen. Sema amen.
Unangoja nini? Kama mwanamke huyu anarudishwa mpaka kwao. Leo ni wangapi mmerudishwa? Leo ni wangapi ambao mume wako ana mpango wa kukurudisha? Leo ni wangapi ambao mmeshaambiwa jiandae uende kwenu kwanza, ukapumzike kwanza? Leo ni wangapi ambao tayari ndoa yako imevurugika? Mimi nikwambie hivi, maombi ni bure, wala hakuna fedha unaotozwa. Ukifika hapa unakutana na neno la Mungu, na baada ya hapo utakwenda kuombewa, utafunguliwa kutoka kwenye vifungo vyako na utakwenda nyumbani. Yani nauli yako ya kukufikisha hapa, hiyo ndio gharama pekee. Ukifika mahali hapa utaondoka na Yesu ndani yako. Yesu atakuponya, wala si mimi mchungaji, ila Yesu aliyoko ndani yangu ndiye anayoyatenda haya. Nikualike mama, nikualike baba, ibada ya leo si ibada ya kukosa, ni ibada ambayo Bwana amekusudia litendeke jambo juu ya maisha yako. Njoo mahali hapa, mahali kanisa lilipo ni Geita Kivukoni.
Ukifika Nyankumbu, chukua bodaboda, mwambie nipeleke Kivukoni. Na wakati ukiwa kwenye bodaboda, chukua namba hii, anza kupiga simu na mpe bodaboda, nitampa maelekezo, atakuleta mpaka kanisa lilipo, na kisha tutakupokea, na kisha utahudhuria kwenye ibada hii ambapo watu wanatoka sehemu mbalimbali, nawe utakuwa miongoni mwa watu ambao utaondoka na shuhuda za matendo makubwa ya Bwana. Tunaye Mungu wetu mkuu, yule yule Yesu aliyewaponya viwete, ndio sasa anatenda mambo makubwa. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Chukua namba hiyo, save Mchungaji Emmanuel Paul, na kisha piga namba hiyo, nami nitapokea na kisha nitakupa maelekezo nini cha kufanya ili uweze kufika hapa tulipo. Sikia shuhuda hii nyingine ambayo Bwana anawatendea watu, naamini na kwako utakwenda kutendewa. Sikia shuhuda hii.
Kwa majina naitwa Rehema William. Kwa kweli hii wiki nimemwona Mungu.
Hii wiki umemwona Mungu.
Mungu amenitendea mambo makubwa.
Ndio.
Damu ya Yesu kwa kweli ni kiboko.
Ni kiboko. Mwambie jirani ni kiboko. Mwambie ni kiboko. Mwambie ni kiboko tena. Ehe, ndio.
Mimi na biashara zangu pale Shilabela.
Una biashara Shilabela.
Lakini namshukuru Mungu hii wiki ilikuwa ya tofauti.
Ilikuwa wiki ya tofauti.
Nilikuwa nashangaa watu wanakuja, mtu anakuja anashika kiuno anajiuliza hii inakuwaje?
Anashika kiuno anajiuliza inakuwaje?
Maana kuna vitu alikuwa amefanya, kuna namna alikuwa ametengeneza.
Kuna namna alikuwa ametengeneza, ndio?
Nilikuwa sionekani.
Ulikuwa uonekani. Alikuwa yani hivi, si unamwona hapa? Kuna kutokuonekana katika ulimwengu, wanakuficha, unakuwa uonekani. Umeelewa vizuri? Unafichika kabisa. Mwanaume anaweza akafichika, mwanamke anaweza akafichwa kwenye ulimwengu. Unajiona ni mtu unayeishi na watu wanakuona, lakini umefichwa, hauonekani. Chochote kilicho haki yako hautaonekana. Katikati ya wengi hautaonekana, umefichwa. Kwa hiyo adui anaweza akamficha mtu asionekane. Haleluya. Unafichika, ehe.
Sababu mwanzo nilikuwa nikifika tu biashara watu wanakuja wengi, namaliza naondoka.
Ndio.
Lakini hiyo wiki kuna kitu alikuwa ametengeneza.
Ehe.
Watu nikijitokeza nasema, "Wewe umesafiri mbona hatukuoni?" Lakini nipo.
Hebu ngoja. Yaani kwenye eneo lako la biashara watu wanakuuliza kwamba hivi umesafiri?
Mbona hatukuoni?
Mbona hatukuoni? Na uhalisia wewe upo kwenye eneo la biashara.
Nipo kila siku.
Sema wachawi, kila chochote cha kishirikina kinayoficha maisha yangu, leo katika ibada hii napotoka mahali hapa, kila chochote walichopanga kitafichuka katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Ehe, ukashangaa wanakuambia huonekani.
Sionekani.
Mimi nikwambie hivi, unaweza ukaenda kwa master kucha unamwambia nipake kabisa rangi. Ukaenda saluni ukamwambia nipake kabisa, unatengeza hizi nyusi zako kama za senene, paka kabisa, weka sijui lipstick, paka, unabadilisha na mwendo, unaanza kutembea hivi, kumbe watu hawakuoni. Umeelewa vizuri? Wakati mwingine wakikuona wanaona kama katuni fulani. Kwa nini? Kuna watu wamebadilisha. Umeelewa vizuri? Kuna wakati mwingine mimi nikwambie hivi, wakati mwingine hata pale nyumbani mume wako ulikuwa ukitembea anasema aisee, kwa kweli aisee, nilichagua, cheki chuma changu hicho kinapita. Wakibadilisha anaanza kusema hii takataka gani na yenyewe inapita hapa. Wamebadilisha, lakini leo kilichobadilishwa kitakwenda kurejeshwa. Sema amen. Kwa hiyo hawakuoni, ila upo eneo la biashara.
Nipo.
Ehe.
Basi hii wiki iliyoanza, Mungu akaanza.
Wiki iliyoanza ya Jumatatu sasa, ambayo ndio tuko nayo leo.
Mungu akaanza. Jumatatu nimefika.
Ehe.
Yaani hata sikufika kufanya usafi kwenye eneo ambalo nafanyia biashara.
Ndio.
Watu wakawa wanaletwa, yani sijui walikuwa wanatokea wapi.
Ehe.
Wakanizunguka, yani nashindwa sadi, nashindwa kuhudumia.
Ehe.
Nikawahi kumaliza, lakini nikamwambia Mungu, naomba kabla hajaisha adui nimjue.
Ehe. Ehe. Kabla hayajaisha adui ni unahitajika pia hekima ya kumjua adui yako.
Nimjue.
Na wakati mwingine umjue sio kiingiane ngumi. Nakwambia nimekukamata.
Kumbe naona ni wangia. Leo nakwambia, leo na hiyo sasa kuna hekima pia. Akamjua adui. Wakati mwingine unaweza ukala na adui, nacheka naye unamjua. Haleluya. Ukamjua adui yako. Ndio.
Adui akaja akasimama. Akashika kiuno.
Akashika kiuno.
Akaniangalia.
Ndio.
Haikutosha.
Haikutosha.
Akazunguka tena.
Ndio.
Yaani sasa nikamwambia Mungu, nimeshamjua sasa, walete kama mvua.
Ndio.
Anashuhudia mwenyewe sasa. Mungu kweli akawaleta kama mvua.
Ndio.
Hadi wanasema yameishaje, yameishaje? Ambia jamani yameisha.
Yameishaje? Yaani wanashangaa biashara yako imeishaje?
Imeishaje?
Adui zako watashangaa umefikaje kwenye hatima yako. Adui zako watashangaa lile jambo umefanikiwa vipi. Adui zako kufumba na kufumbua watashangaa Bwana amekurukisha wapi juu kama tai. Haleluya. Watabaki kukungoja chini ya kwamba utashuka, ndio kwanza ushuke unazidi kuongezeka mbele. Watatiana moyo ataanguka, lakini hauanguki, maana umemshika Bwana wa majeshi katika jina la Kristo. Watabaki wanangoja na kuulizana, nao utawaambia ni Bwana aliyenitendea katika Kristo. Naongea na wewe.
Basi hiyo kuanzia Jumatatu, Jumanne, yani nashindwa ni kujigawa.
Unashindwa kujigawa.
Watu wanatoka majumbani na vikontena vyao, yani mimi ni kuweka tu.
Na vikontena vyao. Kontena lile la magari au kontena lipi?
Vikontena vya chakula.
Vya chakula. Ndio,
Mimi ni kuweka tu. Yani saa 3 saa 4 nipo Nipo nyumbani.
Wewe unaweka tu. Uko nyumbani.
Naingia saa 3 saa 4 nipo nyumbani.
Uko nyumbani. Ushapiga hela?
Ushapiga hela nipo nyumbani.
Uko nyumbani.
Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Ndio.
Anaendelea kuonekana.
Ndio.
Na nazidi kuwaona.
Haleluya. Mungu akupe upako wa kupiga hela na kuwa nyumbani mapema. Haleluya. Sema kabla mwaka hujaisha, upako wa kupiga hela ukawe zidi yangu. Neno la Mungu ndio hivyo tu, wakati mwingine ni neno tu. Ndakiwa tu kutamkiwa inakuwa. Haleluya. Inakuwa na inatendeka. Sema amen. Mungu akubariki sana. Ongeza makofi tena kwa yale ambayo imetendeka. Haleluya. Ongeza tena makofi.
Hiyo unaona hapa namna ambavyo imetendeka. Unaona hapa huyu ni binti ambaye tayari kuna kitu ambacho kilikuwa kwenye maisha yake. Manake alikuwa ni mtu aliyefichwa. Kuna watu mmefichwa, mmefichwa, hauonekani. Unafanya biashara lakini biashara yako haionekani. Umefichwa. Lakini nikwambia kwamba Bwana anayeweza kufichua, Bwana anayeweza kufichua. Wamekuficha kweli binti. Unashangaa binti ni mrembo, una sifa zote kabisa, yani hivi we ni mrembo, lakini unashangaa umefichika. Binti moja akanipigia simu akaniambia hivi, mchungaji, yani mimi na miaka kadhaa, lakini wanaume hawanifuati kuniapproach, ya kwamba kuniuliza uliza, angalau basi kunipigia hata vimiluzi, angalau basi nikipita wanitazame, mchungaji, na tatizo gani? Wewe umefichwa, na kama unanisikia umefichwa, njoo katika ibada ya leo. Mwanaume aliyekufa msalabani atakwenda kukufichua na kukuleta kwenye pendo lake, na kisha utatoka kwenye tatizo. Hautokuwa miongoni mwa watu waliofichwa, lakini Bwana atakufanyia mambo yaliyo makuu katikati ya maisha yako. Njoo uone vile ambavyo Mungu anawatendea watu. Binti huyu manake biashara yake ilikuwa imefichwa, lakini kwa mkono wa Bwana maana yake yaliyofichwa yameweza kuwa dhahiri na ametoka kwenye tatizo. Inawezekana huko kwenye ndoa umefichwa, inawezekana kwenye biashara umefichwa. Hebu njoo Yesu akutendee muujiza mkubwa dhidi ya maisha yako. Karibu katika ibada leo. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena, namba ya simu ni 0763 53 89 42 katika jina la Yesu Kristo. Piga namba hiyo nami nitakupokea sasa hivi wakati huu katika jina nani la Yesu Kristo.
Tuma ujumbe. Sikiliza ushuhuda huu tena.
Ulikuwa sio mtu wa kufanikiwa. Yaani ulikuwa sio mtu wa kufanyaje?
Wa kufanikiwa.
Ilikuwa inatokea nini?
Kila nikifanya kazi mimi sio wa kupata pesa, ni kuhangaika tu kupata kidogo cha kula basi.
Unapata kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo tangu yani kabla ya mwezi wa 7 hujafika hapa, ndio umekuwa na maisha hayo.
Ndio. Ndio.
Unafanya kazi lakini hakuna kinachofanikiwa.
Ndio.
Na hiyo hali imedumu kwa muda gani?
Miaka 10 kama na 4.
Miaka 14.
Ndio.
Jamani, hii ni jambo la hatari sana eti. Miaka 14 mtu anafanya kazi lakini anapata kidogo. Kwa hiyo sasa mwezi wa 7 ukaja hapa.
Kaja hapa ndio mtumishi akawa amesema, mama, naona kuna maneno uliwahi kutamkiwa.
Ndio.
Nikapita mbele akawa amenifanyia maombi. Akawa amesema tunafuta kila matamko ya kila aina.
Ndio.
Basi nikamshukuru Mungu nikawa nimeondoka.
Okay. Baada ya kuondoka nini kilitokea ulikokwenda?
Niliondoka na damu ya Yesu. Nikawa nikifanya kazi. Changamoto zipo lakini nikawa naweka maji damu ya Yesu kwenye maji naoga.
Ndio.
Nyingine nakunywa, nasema Mungu ipo siku utanifanikishia kupitia damu hii.
Ndio.
Namshukuru Mungu ulipofika mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 ndio.
Nilimuona Mungu.
Ulimuona Mungu. Hebu piga makofi hata kama hatujajua yani nini kimetendeka, ila piga makofi tu. Haleluya. Mwambie jirani uliokaa na mimi hapa, tarajia muujiza mkubwa. Mwambie jirani katika ibada leo, tarajia jambo litakalotendeka. Ukiona mtu mzima mpaka analia, ujue kweli kabisa kuna jambo lilikuwa limemshika, si ndio? Lakini Mungu wa madhabahu hii na Mungu aliyeumba mbingu na nchi tunayemwamini amemtendea mama huyu. Kwa hiyo mama, Mungu akakutendea.
Amina.
Unaweza ukatu angalau tu kidogo, amekutendea nini?
Yaani kwenye kazi zangu, japo kuwa sikuwa na pesa ya mtaji, nilikuwa nikiokota huwa tupo machimboni.
Yaani haukuwa na pesa ya mtaji?
Ndio, nilikuwa nikiokota tu.
Unaokota nini sasa?
Mawe.
Mawe,
Nikawa nimeokota. Mungu akawa amenisaidia mara ya kwanza nikapata kama 90,000. Nikasema huu ndio mtaji.
Ndio, yani ukokota jiwe. Alafu ulivyofanya sales process mnazozifanya hizo mnajua nyinyi, ukapata 90, ukasema huu ndio mtaji.
Huu ndio mtaji.
Haleluya. Hivi unaona Mungu njia zake ambazo hazichunguziki, si ndio? Hana kitu ila akokota jiwe. Mwambie hata wewe unayelia, Mungu atakuja kwa siri ambayo huizanii, na ndivyo ambavyo atakutendea. Kwa hiyo ukokota, ukafanya mchakato, ukapata 90. Baada ya hapo kwenye huo mtaji wa 90,000 nini kilitendeka?
Baada ya hapo nikawa nimenunua mfuko wa kama 90,000.
Ndio.
Na mengine nikaokota nikajaza mfuko. Nikasema Mungu naomba unishangaze.
Ukanunua mfuko mmoja.
Ndio.
Ukasema kupitia mfuko huu ninaomba Mungu nisaidie.
Ndio.
Jamani, naongea mfuko kama fumbo.
Ndio.
Mfuko wenye mawe ya dhahabu, si ndio? Ukasema kupitia mfuko huu ninaomba jambo litendeke.
Ndio nikawa Mungu amenisaidia nikapata mtaji kama gramu 5 na pointi, ambao gramu moja ina 180,000.
Wacha, hebu piga makofi tena. Haleluya! Ongeza tena na tena na tena. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10 ukapata hela ambayo uko hujawahi kuikamata.
Sijawahi.
Hujawahi kuikamata.
Sijawahi. Yaani nikipata sana ni 100,000 au chini ya 100,000. Yaani ni hivyo ndo maisha yangu yalikuwa. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa hayo. Ninasema asante Mungu.
Baada ya miaka 10 Mungu anamtendea, anapata fedha kirahisi sana. Nami nikwambie kupitia meza ya Bwana hii,
Unaanzaje kukosa? Huyu mwanamke miaka 10 hajawahi kushika hela, akishika ni 100,000. Lakini alikuwa hana mtaji. Hebu fikiria, amekuja kanisani ndani ya siku ya maombi haya, siku ya 120, akiwa hana mtaji. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Alipotoka baada ya kuombewa, akaenda huko machimboni. Anasema mwenyewe kwa kinywa chake, yeye alianza kuokota tu mawe na akaenda akafanya prosesi ya kuweza kupata dhahabu, kisha akapata hela ambayo hajaishika kwa miaka 10. Nami nikueleze, kuna mikono yako itakapokwenda kuombewa, Nikwambie hivi, macho ya kwako yataona. Inawezekana miaka mingi unafanya biashara lakini hakuna matokeo. Nikualike katika ibada ya leo. Hautaondoka na roho ya hasara, ila utaondoka na roho ya faida. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Piga namba hiyo. Baada ya kipindi hiki nitakupokea nami nitakuelekeza kanisa lilipo na utafika na utamwona Bwana. Tusikize shuhuda nyingine hii tena ya matendo makubwa ya Bwana, yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha ya watu. Sikiliza shuhuda hii na mimi pia itakusaidia.
Mimi kwa jina naitwa Janet Joseph. Nimetokea Sofia Town hapo karibia na CRDB Bank.
Sofia Town Geita hii.
Ndo ninapoishi mimi.
Kuna mtaa unaitwa Sofia Town. Wangapi tunaufahamu? Au wangapi? Wangapi hatufahamu? Mimi sifahamu. Hivi kumbe Geita kubwa. So unaitwa Sofia Town.
Sofia Town, yani pale karibia na CRDB Bank.
Aha, haya mama, twende mama wa Sofia Town.
Imani. Ninamshukuru Mungu.
Ndiyo mama.
Jamani. Yani
Alafu mama kama unang'ang'aa vile.
sijui niongeje yani. Yaani nashindwa nianzie wapi nimalizie wapi.
Anzia hapo hapo afu malizie huko huko utakaomalizia.
Ninamshukuru Mungu, nilikuja hapa ninaumwa.
Ndio.
Mimi huwa napenda sana kusikiliza redio.
Unapenda kusikiliza redio.
Mahubiri ni mengi sana kwenye redio, wanahubiri sana.
Sogea tena huko mama. Sogea hapa kidogo.
Lakini siku moja ninapika.
Ulikuwa unapika.
Nikasikia mahubiri kwenye redio, sijui Kivukoni, sijui mchungaji nani. Jamani, chakula nilichokuwa nakipika kiliungulia jikoni.
Chakula kiliungulia jikoni.
Nilitaka
Haleluya! Hebu piga makofi na vigelegele tena. Chakula kiliungulia jikoni.
jamani.
Mama, utuambie sababu ya kuunguza chakula.
Yaani nilivyokuwa nasikia yale mahubiri, ilikuwa usiku, nilitamani kabisa ingekuwa mchana nisingekula.
Yale mahubiri. Usingekula.
Ningeenda kabisa mpaka nikamwona huyu mchungaji akaniombea. Yaani kwanza nikawa natetemeka kabisa, sema hiki ni nini?
Ndio?
Mbona haya maombi yamenifanya nika yani jamani, yani sijui.
Ndio.
Yani asubuhi saa, yani nikilala tu nikibonyeza simu saa 8, mbona ifiki saa asubuhi nikaenda?
Yaani unatamani ufike kivukoni.
Jamani. Yaani niliamka saa 12, nilimtafuta mchungaji, nilifika hapa kanisani.
Ndio. Ndio.
Jamani, tangia mchungaji ameniombea. Nilikuwa sijui ni mimba, sijui ni kitu gani.
Yaani uje. Yaani
Yaani sijui miaka ni 5, sijui miaka ni 6. Yaani tumbo linajaa kama vile nina mimba. Ukienda hospitali ni mimba hauna.
Hauna mimba.
Mara vyakula hamna kula.
Kwa hiyo mama tamani taratibu kidogo. Ukisema tumbo lilikuwa kama mama mjamzito, ile hali ya mama mjamzito anavyokuwa, wengine wanatema, wengine anataka hiki, sikula hiki. Kwa hiyo na wewe ulikuwa hivyo.
Yaani nilikuwa hivyo hivyo.
Ulikuwa hivyo hivyo.
Yaani hivyo hivyo.
Sema wachawi wapigwe na kupitia meza Bwana hii watapigwa. Manake kama vipimo hakuna, then anaombewa anarudi kuwa normal. Manake si ni nguvu za giza hizi. Na yuko aliyetenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Mama endelea.
Yaani ilifikia hatua mwanaume ananinyima hela.
Anakunyima hela.
Ananiambia mimi siwezi kukupa hela. Yaani mpaka nione mimba. Nikiona mimba ndo nakupa hela. Kama huna sikupi.
Wa baba wa baba wa baba.
Jamani, yani nikajiuliza nifanye.
Wa baba Ukachanganyikiwa.
Yaani nikachanganyikiwa kabisa. Ndio nikaja sasa kuombewa. Alivyoniombea mchungaji, nilikuwa na tumbo kubwa. Sasa hivi tumbo halipo.
Ulikuwa na tumbo kubwa.
Yaani tumbo kubwa kabisa, yani na
Labda pengine. Hebu ongeza makofi tena. Haleluya.
Amen.
Unamwambia nini mwanamke anayekutazama na anayekusikiliza kupitia redio yetu hiyo?
Yaani namwambia mwanamke mama anayesali kanisa hili na walioko mitaani kule wanaosikiliza kwenye redio, mchungaji usitabike.
Ndio.
Yaani siku ikifika atakuja mwenyewe. Yaani Mungu tu atawaleta tu. Kama mimi nimetoka nyumbani nikaja, na wengine watakuja.
Na wengine watakuja.
Nina imani kabisa. Yaani maombi ya mchungaji, mchungaji akiwa anahubiri unaweza kumuona kwamba amekanyaga chini, lakini mchungaji akiwa anahubiri, ulishaona helikopta, mchungaji anapaa hivyo hivyo, vitu vinadondoka kama moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio.
Usicheke mwana wa Mungu. Yaani ninachokiongea ndio hicho. Mchungaji akiwa anaongea, yani cheche za moto zinapita. Nilifuata kwenye kiti, nilikuta nimeshadondoka chini, sikujielewa. Nilikuja kuamka tumbo halipo, yani sijielewi niko wapi.
Nguvu ya Mungu jamani, acheni Mungu. Mungu yumo ndani ya mtumishi wa Mungu.
Ongeza.
Mchungaji, ninashukuru Mungu.
Mungu
Sasa hivi niko mzima, naendelea vizuri.
Ashukuriwe Mungu.
Namshukuru Mungu wa madhabahu hii.
Amina.
Baba Mungu aendelee kukuinua zaidi.
Amina.
Amina.
Mungu akubariki.
Amina baba.
Afu wewe bana, wewe ni chombo cha Bwana. Acha tu Mungu akutengeneze. Haleluya. Hey, jameni, anyway, karibu tuambie majina yako lakini
Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anawatendea watu. Umesikia vizuri vya kutosha. Namba ya simu itakayokufanya ufike katika ibada leo ni 0763 53 89 42, 0763 53 89 42. Njoo katika ibada leo, liko jambo litakalokwenda kutendeka na Bwana atakwenda kukutoa kwenye kifungo cha mateso ya kwako. Leo tunakwenda kushughulikia roho ya hasara. Umepata hasara kwenye maisha yako, lakini Bwana yupo ili kuondoa hasara dhidi ya maisha yako katika jina la nani? La Yesu Kristo. Sikia shuhuda za watu yale ambayo Bwana anawatendea. Unaanzaje kukosa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Witness Barriett.
Witness ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo ambayo ameendelea kunitendea katika maisha yangu.
Ndio.
Kuna ilikuwa ni Jumapili.
Jumapili.
Ambayo nilikuwa nimekaa hapo.
Ndio.
Kipindi maombi yanaendelea.
Ndio.
Mchungaji alikuwa ameona kitu.
Ndio.
Kile kitu akaniambia kilikuwa ni kitu cha ukweli.
Kilikuwa kitu cha ukweli.
Ndio.
Haleluya, Labda pengine ni kitu gani?
Namshukuru Mungu.
Pengine hatukuwepo, angalau hicho kitu cha ukweli ni kipi?
Yaani ilikuwa kwamba nikipata stress sana au kitu kikinisumbua
Ukipata mawazo, Unawaza?
mawazo. Nawaza kujiua yani.
Haleluya. Sasa unasikia huyu amekuja kanisani. Mimi sijui anayoyapitia, lakini Bwana ananiongoza, anamwambia wewe una mpango wa kujiua. Umeelewa vizuri? Na akakiri kweli. Na hapa anasimama kushuhudia kwamba ni kweli, akipata tu mawazo yeye anawaza kujiua. Jana nilikuwa nafundisha viapo vya uharibifu. Wakati mwingine unaweza ukashangaa kuna kitu mtu kinamsukuma kufanya, nyuma kuna kiapo ambacho mtu aidha aliapa ama madhabahu kwamba huyu atafanya hivi. Sasa fikiria kama huyu binti anaendelea kuabudu mahali ambapo pengine hakuna neema hiyo ya kuyaona mambo, manake unajikuta amejiua. Sasa manake sasa hivi hapa ana utimamu wake. Anasema kweli nilikuwa nawaza kujiua, lakini sasa hivi tangu maombewa unajisikia tena kujiua?
Hapana.
Hujisikii tena kujiua. Haleluya! Nami natangaza ya kwamba hata kama leo umekuja una hiyo hali, hautokufa, hautojiua. Ndio maana nasema hivi, tunamtaka Mungu anayezungumza. Ndio maana nikwambia andika kwenye bahasha yako mambo 7, tuyaweke madhabahuni. Tunapokwenda kushuhudia hii safari tunayoiendea, tunataka tuwe na wakati mwingine na detail kwamba niliandika jambo fulani, kama aliyesema nilikuwa nataka mtoto wa kike na Mungu amenitendea. Kwa hiyo ni rahisi kurudi kule kuangalia kweli Bwana amefanya. Tunamhitaji Mungu wa namna hiyo. Hatuhitaji Mungu ambaye hatendi, tunataka Mungu anayetenda. Kwa hiyo binti yangu, endelea.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu sasa hivi hata kama nikipitia changamoto yoyote naichukulia yani ndio kama mawe, nijenge msingi.
Yes. Unaona kiwango cha hekima hiyo? Unaona kiwango cha hekima hiyo? Lakini mwanzoni alikuwa anawaza kufanyaje? Kujiua. Na babu yake huyu hapa. Babu njoo na wewe. Maana na wewe la kwako hilo. Njoo. Leo siwahi kujiwaza kujiua, njoo. Leo tunafuta. Haleluya. Njoo hapa. Haleluya. Sasa hapa wewe nani yako huyo? Ba mdogo. Sasa angalia sasa mambo yalivyo. Mtoto ba mdogo. Ba mdogo naye tumpe mic usikie. Ehe, ba mdogo. Tuambie.
Asante.
Ehe. Alafu jamani, hebu pigeni makofi kwa mzee. Samani. Unajua mzee sasa hivi anakuwa kijana. Haleluya. Unaonaje jamani? Hebu ongeza tena makofi. Jana alikuwa amevaa, mimi nikasema, "Eh, mzee wangu sasa naona mambo. Hebu ongeza tena." Haleluya.
Mungu anamtengeneza Bwana. Mzee wangu karibu, endelea.
Asante. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kweli kabisa hizi roho zipo za kujiua.
Zipo za kujiua.
Mimi kipindi cha nyuma nilikuwa natumia pombe sana.
Ndio.
Nilikunywa pombe na nilikuwa nauza hata vitu.
Yaani unakunywa pombe, kwa hiyo unauza vitu kwa maana umekosa hela kwenda kunywea.
Nakosa hela ya kunywea.
Kwa hiyo uliwahi kuchukua vitu vya ndani ukaenda kuuza?
Na niliwahi kuuza viatu ili nikanywe pombe.
Mama mzee anafahamu hili kwamba uliwahi kuuza.
Niliuza nikaenda natembea hivi hivi tu. Kunywa. Lazima tumwaibishe shetani.
Yaani ukavua viatu, ukauza, ukanywa, alafu ukarudi unatembea peku.
nikavua nikanywa, Natembea peku.
Sema huyu shetani apigwe kabisa. Yaani jamani, unavua viatu unauza ili unywe. Jamani, kuna mateso, si ndio? Kuna mateso. Ila Mungu ametupa neema ya kuyashughulikia hayo. Mzee wangu endelea.
Basi kuna siku moja tena nilienda kunywa, nimepata mshahara.
Umepata mshahara?
Nikajikuta nimekunywa laki nzima.
Laki nzima ya mshahara.
Sikurudi nyumbani. Asubuhi nikajikuta niko kwenye nyumba sijui ni ya wapi.
Ndio.
Lakini nimetandikwa chini kwenye kakilago. Juu kuna mtu hapa kwenye kitanda amelala. Nilipoangalia kwenye mfuko, fahamu zimenijia, sina hata senti.
Una hata senti.
Nikamuuliza yule ambaye alikuwa pale kwenye kitanda, akasema mimi nilikusaidia tu. Nilijua hutafika nyumbani.
Ukataka kumgeuzia kesi. Yaani kusaidiwe ugeuze na kesi. Endelea mzee wangu.
Mimi nilikusaidia usingefika, ulikuwa umelewa mno. Hali ya pesa sijui.
Ndio.
Basi kabidi niondoke kwenda nyumbani asubuhi kama saa 2. Nikafika nyumbani, watoto walikuwa hawana chakula, hawana mboga. Basi wako tu wakasema tukula hatuna mboga. Nikaingia nikalala kitandani.
Ndio.
Nikaanza kusononeka, kuhuzunika sana. Nikajifikiria mimi ni mtu wa namna gani maisha haya.
Ndio.
Mama akatoka kutoka kazini. Alipofika pale nyumbani akaniuliza ulikuwa wapi? Yaani watoto hawajala, hawakula. Sasa ulikuwa wapi? Ila sikumwambia kama nimemaliza 100,000. Basi nikalala kitandani.
Ndio.
Nikaja wazo kwamba bora nife.
Likaja wazo kwamba bora ujiue.
nife, Hata yeye mke wangu yuko mahali hapa alianza kuficha, kulikuwa na vidonge. Akaanza kufikiria kwamba huyu atakufa muda wowote.
Ndio.
Kweli hatua hiyo ilinijia kwamba bora ninywe vidonge, bora nife kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo katika hali hii kweli ilinitesa, nikawa mtumwa sana.
Ukawa mtumwa.
Ndio.
Sasa nataka kuonyesha kwamba kumbe amewahi kuwaza kujiua yeye. Sasa mtoto naye roho ile ile ndio ambayo inafanyaje? Kwa hizi roho kumbe huwa zinahama kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Na ndio maana wakati mwingine ukweli kama sio mafundisho sahihi, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa kwenye dini ambazo hivi vitu havifundishwi, na mtu akifundishwa wanakuja kwa namna ambavyo wanazungumza, lakini ukweli Mungu yupo na matatizo yapo. Sasa unaanza kuona hawa ni damu moja, lakini alichonacho baba ndio alichokuwa nacho nani huyu, lakini wote Yesu amefanyaje? Amewasaidia. Mzee wangu, umewahi tena kuwaza kujiua?
Hiyo haipo kabisa na wala sifikirii.
Ukaona ufunge na ndoa kabisa.
Nikafunga ndoa vizuri tu na karai la moto lilikuwa linawaka, pamepambwa vizuri. Magari mengi tu, sikujua nani aliyaleta.
Karai la moto
Kwa hiyo nikamwona Yesu.
Karai la moto. Ongeza makofi tena. Mungu akubariki sana binti yangu. Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri. Unaambia nini mabinti wenzako wanaopita changamoto na pengine wanaanza kujiua?
Naambia wasikate tamaa wanapopitia changamoto.
Ndio.
Unapopitia changamoto mweleze Bwana Yesu atakusaidia.
Ndio.
Hata ambao wapo nje na hapa kanisani, waje kanisani, waje waombewe, Wenyewe pia waje wasali.
Ndio. Ndio.
Shida zao zitaishia.
Ongeza makofi tena. Haleluya.
Haya ndio ambayo Yesu anayatenda katikati ya watu. Ni kusii katika ibada ya leo, sio ibada ya kukosa. Ni kusii karibu sana, na Yesu atakwenda kukutendea mambo makubwa sana. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Kanisa lipo Geita, mkoa wa Geita. Ukifika Nyankumbu, Unachukua pikipiki hapo, unakuja mpaka sehemu moja panaitwa Kivukoni. Kumbuka kwamba maombi ni bure, wala hakuna fedha yoyote unayotozwa. Njoo, namba ya simu ni 0763 53 89 42. Piga namba hiyo na kisha utaweza kufika mahali hapa kwa maelekezo zaidi. Unaweza ukanipigia sasa baada ya kipindi hiki. Namba ya simu ni 0763 53 89 42. Narudia tena, namba ya simu ni 0763 53 89 42. Beti uko studio. Mungu akubariki sana na Watanzania wote mbarikiwe. Karibuni katika ibada leo. Mungu awatendee maajabu makubwa wewe unayesumbuliwa na tatizo mbalimbali. Beti ni kuruhusu, unaweza ukaendelea hapo studio na Mungu awabariki wote.